Na mechi inayofuata wanacheza na nani?
Nsingizini something.
Nsingizini kwa Uswatini hiyo timu.
Tuizungumzie hiyo timu, itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Of course hiyo timu ni ngeni kwa sababu ndo kwanza imechukua ubingwa for the first time.
Upinzani utakuwaje?
Haijawahi kuchukua ubingwa hiyo. Ndo for the first time na ndo msimu uliopita na ndo inapata nafasi ya kushiriki michuano. Kwa hiyo bado ni timu changa, lakini huwezi ukawa underrate kwa sababu hata Gaborone ukizungumzia kimakaratasi ni timu ya kawaida, lakini kwenye ushindani imetoa mechi kali. Kwa hiyo hawa naamini sioni kama watakuwa wakali sana kusema mpaka wamueliminate Simba, lakini kwa sababu ni ushindani na ni mechi ya kuoteana kwamba kuna mechi mbili tu hapo na kinachomata ni aggregate, basi wanaweza wakaja kuwa surprise Simba na kujikuta wanawatoa kwenye michuano, lakini sioni hilo likitokea. Nawapa 20%. Yeah, alafu Simba nampa 80% ya kuprogress dhidi ya hawa Nsingazi hao wa Uswatini huko.
Kunakuwa kuna ugumu kiasi gani kukutana na timu ambayo yenyewe ndio inataka kujitambulisha kwenye dunia ya Afrika, ambapo nyie tayari Afrika inawatambua?
Kimbinu hiyo inakuwa ina faida zaidi kwa timu changa kuliko timu kubwa, kwa sababu timu changa inakuwa ina uwezo wa kukusoma, ina wachezaji ambao uko nao inawajua vizuri, tactics zako wanazijua vizuri, wanakujua vizuri. Na timu ndogo mara nyingi makocha huwa hawaipi ile uzito kupitiliza, lakini muda mwingine hata kutafuta data zake muda mwingine inakuwa very limited. Yani unaweza ukashangaa unaenda pale huwajui vizuri kwa undani wao jinsi wanavyocheza na nini, na kama unavyojua Afrika sio kila sehemu wana broadcast mechi zao. Kuna sehemu zingine ndio hivyo unakuta kupata zile footage za mechi ni changamoto. Kwa hiyo wanakuwa wana faida zaidi, lakini kinachomata kwenye hii michuano pia uzoefu, experience matters. Na ndio maana hata Dimitri Pantev alizungumza, alisema pia anaamini kilichowakwamisha dhidi ya Simba ilikuwa ni pamoja na uchanga na uzoefu wa Simba. Yaani timu yao changa kimaamuzi, kiuzoefu, lakini Simba wana hiyo advantage. Kwa hiyo wanaweza wakawa wameireview Simba, wamejua wapi wana changamoto na vitu kama hivyo, wakapanga mashambulizi yao, wakapanga namna ya kuwakabili, lakini uzoefu ukawaangusha. Wanafika golini, Kitete anapiga nje, Simba wanapata nafasi moja, chuma inaenda. Kwa hiyo mimi naamini Simba wana nafasi ya kuprogress, na ndio maana nikaipa 80% ya kuprogress, kisha hawa nimewapa 20.
80. Tugusie eneo la golikipa la Simba. Mara mwisho tulizungumza, ulisema Kamara anatakiwa kuwa makini zaidi. Asipokuwa makini dhidi ya Yakubu anaweza akapoteza hiyo nafasi.
Yeah.
Amepewa nafasi kwenye hii michezo michache ambayo Simba tayari wamecheza, umeona performance ya aina gani na Yakubu nafasi yake ikoje yani hapo?
Kamara jana aliperform vizuri sana, niwe mkweli. Aliperform vizuri sana, alifanya saves ambazo pengine Simba wangeweza kuconcede mabao. Kwa hiyo alikuwa vizuri na nilizungumzia pia tofauti yao, nikasema wote kwenye shot stopping wazuri, wote wana uwezo wa kufanya saves, ila Kamara yuko more advanced, ana uwezo zaidi wa kutuliza timu kwenye pressure wakiwa wanafanya build up, uwezo wake wa kupiga pasi za hapa na pale na nini ziko vizuri. Lakini tu changamoto kwa Kamara hiyo hiyo kwenye build up anaweza akafanya mistake, kukaa mbali na goli lake inaweza ikasababisha viungo washambuliaji wenye jicho la goli kumtungua na vitu kama hivyo. Nikatolea mfano Ernest Malonga na vitu kama hivyo. Sasa vice versa yake ni true. Yakub Suleiman akiwa na mpira mguuni kidogo changamoto, lakini muda mwingine kuna state ya mechi ikiwa kwenye pressure, under pressure, alafu wewe ndo goalkeeper umefanywa substitution.
Changamoto.
Unajua kwenye mpira wa kisasa, tuseme toka zamani, goalkeeper kufanywa substitution labda aumie. Yaani mara nyingi labda aumie. Kwa hiyo ni kwa sababu ni sehemu ambayo ni nyeti sana. Kuifanyia mabadiliko ya ambayo sio lazima ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo kumtambulisha Yakub Suleiman katika mida kama ile, alafu game ilikuwa ina intensity kama ile na wale Gaborone walikuwa na press, automatically unaelewa kwa nini alikuwa vile. Kwa hiyo anapaswa kuboresha ile footwork yake, ingawa sio jambo rahisi kama hajazoea, lakini naamini sio mbovu hivyo kwenye footwork. Lakini kwenye saves na jinsi ambavyo anaweza kutoka kwenye lango kupunguza upana wa goli na vitu kama hivyo, sina wasiwasi naye. Ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kufanya bora zaidi.
Umesema kama kocha mpya atakuja Simba, kitu kikubwa cha kurekebisha, cha kuangalia sana ni eneo la ushambuliaji. Jonathan Sowah yuko pale ambaye utambulisho wake ama usajili wake umesifiwa sana kwa kiasi kikubwa, lakini Selemani Mwalimu yuko pale, Stephane Desse Mukwala yuko pale. Wanapungukiwa na nini hadi hivi sasa?
Jonathan Sowah kwanza tunavyozungumza ndo mshambuliaji bora zaidi ligi kuu kuliko mshambuliaji yoyote. Yaani hiyo na kuguarantee. Ila mshambuliaji ni mtu wa mwisho kwenye timu, anasimama pale mbele. Kwa hiyo nini anakifanya kina rely zaidi na teammates wake wanafanya nini.
Jana mimi nilishangaa sana. Jonathan Sowah hakuwa na mchezo mbaya, alikuwa isolated, alikuwa ametengwa kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanacheza kwenye ile creative zone, yani eneo la mbele kidogo ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo yeye peke yake alikuwa anajikuta muda mwingi anabanwa na mabeki, anakosa msaada. Kwa hiyo niliamini kocha pengine angeiona hili na angefanya substitution ya kumunlock, sio kumtoa, kumunlock, kumfungua, labda kwa kupunguza kiungo mmoja, kwa sababu Morris Abraham alikuwa anaonekana kama ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinaweza zikafika kwenye maeneo. Hiyo indicator alikuwa nayo. Pengine angempunguza Jean Charles Ahoua ili aweze kuongeza Steve Desse Mukwala pale mbele, kuwe kuna washambuliaji wawili maybe ambao wanafanya mikimbio nyuma ya defense ya Gaborone ili kuwapa kashikashi ile safu ya ulinzi yani. Kwa hiyo ingepelekea labda kuwafanya warudi nyuma zaidi na kwa sababu tayari wanaona kuna washambuliaji wawili ambao wana kasi wanawasumbua, wangeweza kupunguza hata ile pressure kwenye eneo la mwisho, kwa sababu wakiamini wanaweza muda wote kuadhibiwa. Kitendo cha kumreplace na mshambuliaji kwa mshambuliaji alafu anaenda kustick pale mbele akiwa bado anaendelea kukutana na mabeki wawili wanamkaba wa viungo wengi katikati, yani kiufundi hujabadilisha kitu, umeleta tu damu mpya kwenye kikosi, kwenye mchezo. Kwa hiyo nilichokiona jana alikuwa anatakiwa kuwa unlocked kwa sababu tayari alikuwa hata ile penalty yeye ilizalishwa kutokana na ile attempt ambayo aliifanya goalkeeper kasave, ikarudi kwa Morris ndo ikatokea ile incident. Kwa hiyo ni mshambuliaji bora sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Inahitajika tu, ndio maana nasema maboresho ya kimbinu. Unajua mbinu ndo zinabeba kila kitu jamani. Mbinu ndo zinabeba kila kitu. Ukikosea kwenye mbinu, kila mchezaji anaweza kaonekana mbaya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho niliamini, kwa sababu jana Jean Charles Ahoua alikosa mabao. Ahoua ukitoa contribution yake either score au atoe assist. Ukitoa hivyo mara nyingi sana watu wanamrate kwamba ni average. Kwa hiyo ikitokea haja produce hivyo vitu, anakuwa na impact ndogo sana kwenye mchezo. Kwa hiyo kwa sababu jana alikuwa tuseme tayari ameshaonyesha kwamba mchezo kama umemgomea, pengine angepungua, alafu instead kusingekuwa kuna haja ya kuwa na maviungo wengi katikati, angeongezeka mshambuliaji, angeweza kuunlock ile defense kwamba so asingeweza kuwa peke yake tena, kungekuwa kuna wachezaji wawili ambao muda mwingi wanakuwa wanacheza kwenye migongo ya walinzi, mipira iwe inapenyezwa pale, pengine kungetokea nafasi nyingi zaidi na ingewalazimisha sasa wale Gaborone badala ya kuanza kupress na kufikiria kuwafungua Simba, wangerudi nyuma na kuwalazimisha kucheza kwenye uncomfortable situation. Na kitu ambacho nakisemaga kila siku, timu kubwa au timu bora kimbinu inatakiwa imfanye mpinzani acheze kwenye maeneo ambayo ni udhaifu wake. Unawachezesha kwenye uncomfortable situation kwamba wasicheze wanavyojisikia wao, wacheze kwa maelekezo ya mpinzani. Ndio kitu ambacho nimekiona jana kwa Morocco, hakukifanya vyema kwenye substitution zake. Lakini kwa Sowah ni bonge la player.
Tumzungumzie kwa kumalizia kabisa Morsi Abraham, mchezaji mzawa kabisa ambaye kwa sasa anaimbwa sana, imefikia hatua anafananishwa na Luis Jose Miquissone.
Yeah. Yes, Morris Abraham ni mchezaji mzuri na ukijaribu kuangalia kwa shabiki wa kawaida jana alicheza vizuri, lakini kwa upande wangu mimi kuna vitu vilikuwa vinamfelisha jana, ikiwemo hiyo sababu niliotoa, kulikuwa kuna congestion kwenye midfield, na kukishakuwa kuna congestion kwa Kiswahili ni msongamano, seme watu wengi kukaa kwenye eneo moja, zone moja. Kwa hiyo hiyo kitu ilikuwa inamnyima ule uwezo wake wa kuwa creative. Congestion mara nyingi inafanya creative players kushindwa kupata space ya kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa jana mimi naamini angeweza kufanya kile ambacho watu wanakisema amekifanya bora.
Angefanya zaidi.
Isinge kuwepo hii, kungekuwa kuna wachezaji ambao wana offer zile runs kwenye space, kwenye maeneo, pengine angeweza kuonyesha kitu kikubwa zaidi. Lakini vile vile yupo kwenye mstari mwembamba kati ya kupotea au kufanikiwa zaidi, kwa sababu ya hype.
Kwa nini?
Unajua ni mchezaji mdogo, lakini namuona kwenye nafasi ya kufanikiwa zaidi kwa sababu amepata mafunzo amepitia professional kwenye ligi ya Russia, nafikiri alitoka Russia sijui. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuperform kwa sababu kule wanapata kidogo mafunzo ya kisaikolojia na nini na nini na nini, wanakuwa more professional ukikompare na huku kwetu. Kwa hiyo still bado ana vitu vya kuboresha. Accuracy yake kwenye kufanya attempts ni vitu ambavyo mimi napendaga kuvisema mapema. Unajua kuna watu wengine wanakuwa wanahisi kwamba mimi nakosoa, ujue muda mwingine.
Lakini watu sijui wanakuwa hawaoni. Kwa hiyo ndo kama hivi leo nasema kwamba Morris anatakiwa aboreshe baadhi ya mambo yake, matendo yake ambayo yanaweza kumfanya kuhesabika kama mchezaji mkubwa. Namna ambavyo anafanya attempts, zile attempts zake ajitahidi ziwe zina at least zinalenga lango, goalkeeper aweze kufanya save na vitu kama hivyo. Lakini vile vile ni left footer mzuri. Ma left footer wanasifika kuwa na uwezo wa kuwa creativity, yani wanakuwa ni creativity lakini wana disadvantage ya kuwa predictable. Sasa kwa upande wake naona zaidi anaweza akawa predictable kadri muda unavyozidi kwenda, kwa sababu aina yake ya mchezo ni ule ule. Kwa hiyo asipobadilika hapo ni rahisi sana kuja kupotea, lakini naamini anaweza asipotee kwa sababu anaweza kubadilisha hichi ambacho yeye anakifanya ndani ya mchezo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi namuona ni bonge moja la mchezaji, lakini kuna vitu vya kuboresha na namtakia kila la kheri kwa sababu ni kijana mdogo na anatakiwa kupewa moyo. Anapokosea ambiwa amekosea ili aboreshe, kwa sababu the more unavyosema amecheza vizuri, hana shida nini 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 nini, maana yake ataamini kwamba hakufanya weakness yoyote. Lakini kwa upande wangu naweza nikaona kwamba jana yeye hakufanya weakness, lakini timu ilicheza katika mazingira ambayo haikuwa inambeba Morris kufanya bora zaidi. Sio kwamba hajafanya bora, watu wanielewe, anafanya bora, lakini timu ilimfanya asifanye bora zaidi ya kile alichokifanya, na ndio maana baadaye ukitoa ile kibao na nini, mara nyingi pasi zake zilikuwa pembeni square hivyo, yani mpaka ikaja ikazalisha turnover ambayo Simba ilikuwa bado kidogo aweze kuzalisha ku concede bao. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri lakini aboreshe hilo.
Asante Dulla.
Asante.